Naitwa Aristote mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba Wema Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika. Na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha. Popote ulipo Wema, mimi kama ndugu yako, mimi kama kaka yako au mdogo wako, naomba unisamee. Umekwazika, nimejisikia vibaya ulivyokwazika, kwa sababu sijategemea, nimechukua kama joke tu, kama tunavyotaniana siku zote. Naomba unisamee, hivyo haitajirudia tena. Tuishi na ukaribu wetu wa siku zote, tuendelee kutegemeana, tuendelee kusaidiana hivyo. Yaani haitajirudia tena kile kitendo, kwa sababu nilichukulia kawaida, watu wakachukulia tofauti, afu wewe mwenyewe kikakuletea labda pressure mpaka ukakasirika. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hilo, unisamee kama ndugu yako. Kwa hiyo sijamaanisha, ilikuwa just joke, lakini kwa sababu umekasirika, naomba unisamee popote ulipo. Tuendelee.
Mpenzi mbunge, mambo vipi? Kama ulivyosikia hapo kwa video, huyo ni Aristote akiomba msamaha kwa Miss Tanzania wa 2006. Hapa tunamzungumzia Wema Isaac Sepetu, na hii imetokea baada ya kumkwaza sana. Kaomba msamaha, lakini pia meneja wa kwake Wema Sepetu amegoma kupokea msamaha wa Aristote na amedai hawajaupata msamaha wake na tayari kesi inaendelea huko mahakamani. Kwa hiyo ana kesi ya kujibu Aristote na mambo yake ndo hivyo yanakwenda kuzidi kuwa magumu. Ukiacha hivyo, Aristote kwa upande wa pili amejiondoa kabisa Instagram, kadiactivate akaunti yake akiwa hataki kabisa kuendelea kusikia yale ambayo yanaendelea kwa social media yakimuhusu yeye na kila kitu ambacho kimetokea. Kiufupi anakuwa attacked kila upande, na that's why pia ameona best solution ya yeye kuepuka hizi fedhea na maneno ya watu kwa social media ni kujitoa kwenye mitandao ya kijamii for the meantime, ili kupisha wale wanaopiga makelele wapige vizuri. Wengi wanasema yeye alizoea kuwananga wenzie, acha na yeye akipate kisawasawa. Haya, kama ulivyosikia Aristote baada ya kumkwaza Wema Sepetu na watu wengi kumvaa kwa social media, imebidi ajitoe kimasomaso na kumuomba msamaha Miss Tanzania wa 2006. Hapa namzungumzia Wema Isaac Sepetu ambaye leo ni hot topic kwa sababu ya kile alichofanyiwa na Aristote cha kumwanika kwamba hana gari. Of course wengi wamejisikia vibaya na wamesimama na Wema Sepetu. Tumeona akina Jokate Mwegelo, akina Hamisa Mobetto, licha ya kwamba Hamisa pia naye ana yake, anatoa nyongo yake kwa sababu Aristote pia kamnanga sana Hamisa na amejisikia vibaya sana kutokana na kile ambacho alikisema, so it payback time na imebidi afunguke mengi sana. Sasa Wema aliongea kwa uchungu sana, ndio maana pia ameweza kuteka tension ya watu wengi sana kwa sababu ya kile ambacho kimeendelea saizi kwenye maisha yake. Of course, Aristote kaomba msamaha na kudai aliongea kama masihara tu, hakujua kama Wema Sepetu angereact kwa namna ambayo amereact. Na tumeona mastaa mbalimbali wameongea kuhusiana na kila kitu na vitu vingi sana vimeibuka na kusemwa kwa social media ambavyo vimepelekea mambo kuzidi kuwa mengi, japokuwa tu time ndo umeonekana kutokutosha. Na pia umepita mchango huko kwa social media, mastaa mbalimbali wamejitokeza wakisema wachange shilingi 100,000 moja kila mmoja, alafu Wema Sepetu anunuliwe ndinga la maana ili hizi fedha ambazo amezipata leo ziishe kabisa. Mengi yameibuka na yanaendelea kuleta stori kadha wa kadha, lakini pia Irene Uwoya ambaye ametajwa sana kwamba ndiye anamtuma Aristote naye ameshindwa kuvumilia Na akaamua pia kufunguka kuhusiana na kile ambacho anakipitia Wema Sepetu. As a woman amejisikia vibaya sana na akaeleza kwa uwazi kabisa amejaribu mpaka kuongea na Aristote kwa sababu tu ya kukwazika ambavyo amekazika, na ndio maana pia situation imekuwa hivi, na hii tunaweza kusema imekuwa moja pia kati ya sababu ambazo zimemuinfluence Aristote kujitoa mbele na kuomba msamaha wa wazi kabisa baada ya kumkwaza Wema kwa pakubwa sana. Ameongea mengi ambayo yamemkwaza na hakuishia kumzungumzia Wema tu, alimzungumzia pia Zuchu pamoja na Hamisa Mobetto kwa kuwananga. Kwa upande wa Wema alidai kafulia hana pesa na akasema Irene anatembelea range, lakini pia kwa Hamisa Mobetto akasema ana shepu feki ili hali Irene Uwoya ana shepu OJ. Sasa haya maneno yamekuwa gumzo sana, kauli zake zimemponza na saizi anapitia vipindi vigumu sana kwa sababu watu wengi sana wamesimama na Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu wakidai liwe funzo kwa wengine, inabidi hatua stahiki zichukuliwe ili wengine wale ambao watafanya vitu kama hichi ambacho amekifanya Aristote waweze kujifunza na kujua what will come to them next baada ya wao kuropoka yasowahusu yasokuwa yao. Na of course pia Martin Kadinda amesikika kupitia Wasafi, amesema ameshajaribu sana kusimama na Wema Sepetu na kumsihi asiwe karibu na watu kama kina Aristote. The problem is Wema Sepetu sio mtu ambaye anasikiza, anaweza akakubali lakini baadaye akageuka. Kwa hiyo hana cha kusema kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Of course mambo ni mengi sana na vitu vingi vinasemwa kwa social media kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea na vitu kama hizo. Sasa mpenzi mbunge, nataka unipe maoni yako kwenye hiki ambacho kinaendelea. Unahisi ni sawa na sahihi kwa walivyofanya meneja wa kwake Wema Sepetu kuendelea kupush through ile kesi ambayo wameifungua kwa Aristote hata baada ya Aristote kuomba msamaha hadharani? Na unahisi ni depression kweli ndio imemuondoa Aristote kwenye mitandao ya kijamii, ama tu anataka kujipa time kutokana na vitu vingi ambavyo kwa hivi sasa vinaendelea kwenye maisha yake? Of course we know there is a road going on na vinaendelea kuleta stori za hapa na pale, japokuwa sijajua kinakwenda kutokea nini kingine, lakini one thing for sure nachojua nikijua kuna lolote jipya limetokea, as you know, nitakachofanya ni kurejea hapa nije nikujuze pia wewe hapo. Muhimu kwa sasa, mpenzi mtizamaji, unachotakiwa kufanya wewe hapo ni kuendelea kubaki na mimi hapa hapa. Subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee kitakachokufanya uonekane umetisha sana tu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time, na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa sasa sina la kusema zaidi ya neno kwa heri.